Madhabahu na maagano. Madhabahu na maagano. Naomba nikwambie kitu, hakuna maagano bila madhabahu. Narudia tena, hakuna maagano bila madhabahu. Maagano yoyote duniani yanafanyika kwenye madhabahu. Ndio maana ukiliona Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni madhabahu, kwa sababu ndipo katiba inatengenezwa, ndipo sheria zinatengenezwa. Ukiona jengo lolote la serikali linafanya maamuzi ni madhabahu. Ukiona ofisi ya mtu yoyote, sehemu yoyote ni madhabahu. Ukiona nyumba ya mtu unaenda kupanga ni madhabahu. Nitakwambia madhabahu ni sehemu ambayo mapatano au maagano yanafanyika. Sasa ziko madhabahu za aina nyingi ambapo maagano yanafanyika. Sasa nisikize kwa makini. Ukishasema kitu kinaitwa maagano, ni zaidi ya mkataba, ni zaidi ya makubaliano. Agano liweze kuwa agano, lazima kuwe na kumwaga damu. Narudia tena, ili kitu kiweze kuitwa agano, lazima kuwe na kumwaga damu. Kwa hakuna agano bila damu, na ndio maana agano lina nguvu. Hiyo damu inaenda kumwaga kwenye madhabahu. Madhabahu ni mahali ambapo maagano yanafanyika, na ili maagano yafanyike, madhabahu yana sifa kubwa nne. Moja, ni sehemu ambayo roho ambayo ni ya uumbaji au nguvu ya uumbaji au nguvu ambayo si ya kibinadamu inakutana na nguvu ya kibinadamu. Narudia tena, ni mahali ambapo nguvu isiyokuwa ya kibinadamu inakutana na mwanadamu. Hiyo sehemu ambayo ni ya makutano kati ya vitu hivyo viwili ndio inaitwa madhabahu. Cha pili, madhabahu lazima kuwe na kuabudu. Hakuna madhabahu ambayo inaweza kuwepo bila kuwa na kuabudu. Kwa cha kwanza, nguvu ya kiroho inakutana na mwanadamu, kwa sababu mwanadamu naye ni roho. Ndio maana nasema nguvu ya uumbaji kubwa zaidi kuliko ya mwanadamu inakutana na mwanadamu. La pili, ni mahali ambapo mtu anakwenda kuabudu. Tatu, ili kitu kiitwe madhabahu lazima kuna kutoa dhabihu. Dhabihu ni sadaka, ndio maana inaitwa madhabahu. Dhabihu, dhabihu ni sadaka. Lazima kuwe na namna yoyote ya kuweza kudhabiwisha, ndio inaitwa madhabahu. Kwa ili iweze kuwa madhabahu, nikwambia cha kwanza lazima ni mahali ambapo kuna kukutanika kati ya kitu ambacho hakionekani na kitu ambacho kinaonekana. Nisikize kwa makini, ndio nguvu ya juu ya kiroho na nguvu ya kawaida ya kimwili. La pili, nimekwambia ni lazima kwenye madhabahu kuna kuabudu. La tatu, nimekwambia kwenye madhabahu lazima kuna kutoa dhabihu. Lazima kuwe na sadaka ya aina fulani ambayo inatolewa na mtu wa chini kwa mtu wa juu. Narudia tena, kwa mtu wa chini au mtu ambaye ni wa kawaida kwenda kwa mtu aliye na nguvu, vinginevyo sio madhabahu. Jambo la mwisho au jambo la nne, ukisikia kitu kinaitwa madhabahu, naomba ukumbuke mambo makubwa ya msingi sana. La kwanza, roho. Kitu kisichoonekana kinakutana na kitu ambacho kinaonekana, yaani roho inakutana na mwili. La pili, lazima yule ambaye ni wa mwili aweze kuabudu. Lazima kuwe na matamko ya kuonyesha kwamba kuna mtu yuko chini anaweza kwenda na kuweza kuabudu kitu kilicho juu, vinginevyo hiyo sio madhabahu. Jambo la nne na la mwisho, ili sehemu iweze kuwa madhabahu lazima kuna kubadilishana. Lazima kuna kubadilishana. Yaani baada ya kutokea ya kwanza umekutana na hiyo roho, Ya pili, mmeweza kumwabudu hiyo roho. La tatu, umetoa sadaka. La nne, unapokea sasa vikubwa au matamko yako, na wewe unatoa uchafu wako au mambo ambayo ni madhaifu. Chenye kinakupa mambo makubwa na wewe unapokea madhaifu. Sasa ili kunielewa, naamini wengi, sijui kama wangapi wameenda kwa waganga wa kienyeji hapa. Unapoingia kwenye madhabahu, acha waganga wa mtaani wa ajabu ajabu, na maana zile madhabahu zenyewe, kwa sababu sehemu yoyote ambako wameweka waganga wa kienyeji, mara nyingi wale ambao wanatumika sana, kuna madhabahu. Unapoenda pale utaambiwa kaa chini au utaambiwa lala. Lazima uwe na namna ya kuabudu. Baadaye yule mtu ataanza kuongea kuita mizimu, maana yake anaita roho ziweze kuwepo. Baadaye atakwambia nenda kalete mbuzi au kuku. Lazima damu imwagike. Ukiona unaenda kwenye mganga ambaye atoe damu, huyo sio mganga, hamna kitakachofanyika. Utatoa sadaka yoyote. Na kibaya zaidi, juzi kuna mtu mmoja Zimbabwe, mwaka huu mwanzoni, mwezi wa 4, ameshakuwa tajiri, akaona haitoshi, akaamua mtoe mtoto wake binti wa mwisho ili aongeze utajiri, biashara na pesa. Kwa akampeleka mtoto wake kwa mganga. Bahati nzuri yule mganga kumbe alikuwa ameshaokoka. Kwa akampokea vizuri, alafu akaita watu wa serikali. Kwa wakaja na waandishi wa habari, ipo kwenye YouTube utaiona. Wakampiga picha, jamaa limefunga kiuno, linaabudu, limekuja na miguu, lizeli kubwa. Anamtoa mtoto wake sadaka. Mke wake alilia kilio ambacho hajawahi kusikia duniani, kwa sababu kumwambia hata mke wake. Kwa yule mtoto angeonekana alienda shule akafanya nini? Akapotea. Hizo ndio madhabahu. Usije ukaona vinang'aa, vimeundwa. Watu wanaenda kwenye madhabahu tofauti tofauti sana. Na ndio maana ukikaa mtaani, ukiingia katika nyumba, nakwambia baadaye, ya kupanga yoyote, muangalie sana mwenye nyumba. Kuna mahali ukiingia lazima mtoto utakata tu, huwezi kupata ujauzito mpaka unaondoka, haiwezekani. Kuna mahali ukiingia lazima utafululiza misiba sio chini ya 4 kwa mwaka. Kuna nyumba ukiingia, hata kama ulikuwa unafanya biashara gani, itakatika, kwa sababu ni madhabahu. Yule mwenye nyumba alipokuwa anajenga ile nyumba alitamka mambo. Tulipokuwa tunaingia hapa, kulikuwa na miti fulani ya mibuyu hapo. Tukaambia hapa zamani walikuwa wanatoa masuala ya matambiko. Tukaikuta sasa nakwambia namna ya kuvunja madhabahu baadaye. Kwa sababu kokote unakwenda kuna madhabahu. Huwezi kutengeneza kitu chochote basi dunia inaongozwa na madhabahu. Madhabahu ni mahali ambapo matamko yanatengenezwa, mikataba inatengenezwa katika ulimwengu wa roho. Chombo cha usafiri unachopanda ni madhabahu, kwa sababu kuna mtu alitoa mpaka akamwagia damu ya watu kwenye matairi yale. Umekwenda pale unakula na unalala usingizi. Naomba nikwambie kuna madhabahu. Wanadamu wa kawaida, hakuna mtu ambaye amefanikiwa katika maisha haya ana pesa za kutosha na maisha mazuri bila madhabahu, aidha ni ya Mungu au ya adui. Maisha yanaongozwa na madhabahu. Kwa hiyo nataka utamani ujue vitu vinne. Ili mahali paitwe madhabahu lazima kuwe na mambo mangapi? Manne. La kwanza, lazima kukutana kati ya roho na mwili. Nguvu kubwa ambayo inaweza kuwa ya Mungu au ya shetani adui inakutana na nguvu ya kawaida. Ndio maana mtu akikuona unakaa naye kila siku unapika chips na kuku, kila siku unakula nyama choma, anasema huyu nitamweza, asiletee ujinga. Anaenda kwenye madhabahu, ataambiwa atoe sadaka, yuko tayari kutoa hata mtoto wake ili wewe uathirike. Utashangaa mtu alikuwa mzima, ghafla ugonjwa, hospitali haoni kitu, ghafla maradhi ambayo hujawahi kuyasikia, kumbe madhabahu imepiga. Ndio maana watu wanaenda kurogana. Wale ambao wanafanya katika tafiti mbalimbali katika nchi hii, 70% mpaka 80% ya Watanzania wengi wanaenda kwa washirikina. Ipo kwenye mitandao, wala sio mimi naongea. Kwa watu unaoishi nao, wewe unaenda kufungua duka tu sehemu, unakuta frame, unachukua duka, ni madhabahu ile. Lazima kuna mambo ambayo yamefanyika. Kama mtu hana hofu ya Mungu, hata kama ana hofu ya Mungu, kama hajajua kama kulikuwa na madhabahu kabla ya pale hajaingia yeye, ujue tayari hiyo madhabahu itakuwa inapiga kelele. Sasa leo nafundisha nini? Nataka ujifunze kitu Kwa sababu kitakusaidia katika maisha ambayo unakwenda nayo. Naongea kuhusu madhabahu na mikataba. Nisikize kwa makini. Tuanze na historia kidogo. Kwenye Biblia, mtu wa kwanza kujenga madhabahu ya kimungu alikuwa anaitwa Noa. Baada ya gharika la kwanza. Lakini kabla hata ya Noa, mnakumbuka watu wawili. Kulikuwa na mtu anaitwa nani? Anaitwa Kaini na mtu mwingine anaitwa nani? Abili. Kaini na Abili walikuwa watu wa kwanza kujenga madhabahu kwa ajili ya Bwana. Tunaweza kurudi nyuma hata bustani ya Eden, lakini naomba tusiende sana huko kwa sababu kuna mawazo ya aina tofauti tofauti kwenye eneo hilo. Lakini tunaona madhabahu ipi ilikubalika kati ya wawili. Mmoja alikuwa anatoa mazao, sio kwamba kutoa sadaka, alitoa mazao, alikuwa mkulima mzuri, na mwingine akatoa nini? Wanyama. Ipi ilikubalika? Madhabahu ya damu ilikubalika. Usiniulize kwa nini, Mungu anajua. Lakini mambo ya kiroho yanaenda na damu. Lakini baada ya hapo, mtu ambaye ameonekana kabisa akijenga madhabahu ni mtu anaitwa Noa. Baada ya gharika kuisha, kitabu cha Mwanzo sura ya 8 ule mstari wa 20 na 21, tunaona kwa mara ya kwanza Noa anajenga madhabahu. Alifanya vitu vinne. Cha kwanza akakutana na Mungu, cha pili akaabudu, cha tatu akatoa sadaka ya damu, cha nne akapokea ulinzi na baraka za Mungu. Mambo manne yanafanyika kwenye madhabahu yote, hakuna kingine. Hivi vitu ambavyo vile sana. Lakini mtu wa pili ambaye tunamwona katika Biblia akifanya madhabahu ni mtu anaitwa Abraham, ambaye baadaye aliitwa Ibrahim, baba wa imani. Na tunaona kwamba Abraham katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari kuanzia wa 7 mpaka wa 9, Abraham akajenga madhabahu kwa ajili ya Bwana. Baada ya kuingia mkataba na Mungu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7, anaongelea kitu kinaitwa Mungu anambariki Abraham. Anasema, Abraham, nitakubariki, nitakufanya taifa kubwa, nitakufanya watu watakaokupiga wewe watapigwa, watu watakaokulani wewe watalaniwa, watu watakaokubariki watabarikiwa. Ilipofika mstari wa 7 wa 8, Abraham akatoa sadaka kwenye madhabahu. Cha kwanza alikutana na Mungu. Cha pili akaabudu. Cha tatu akatoa sadaka ya damu. Cha nne akapokea ule mbaraka. Tunaona Mwanzo sura ya 13 Abraham akiwa tajiri sana na ukuu mwingi. Sasa huo ni ulimwengu wa roho. Ndio maana watu wengi wanasema kwamba ukitaka utajiri unapatikana kwa njia za kishirikina. Sio, ni kweli, sio uongo. Ila kuna sadaka utakazotoa. Kama swala lako ni utajiri tu, ila utakosa afya, utakosa mengine. Pesa utapata za kumwaga, wala sio issue. Lakini madhabahu ndio ina nguvu ya namna hiyo. Ninaongea kuhusu madhabahu, lakini mtu wa tatu ambaye natamani ujue sasa hivi anaitwa Yakobo, ambapo Biblia inamuelezea kuhusu madhabahu. Miaka zaidi ya 50 baada ya Abrahamu kuwa ameshalala na baba zake, ameshakufa, mjukuu wa Abraham alikuwa anaitwa Yakobo. Alikuwa anasafiri kutoka mji mmoja kwenda sehemu nyingine. Ilipofika usiku, akaamua alale sehemu. Alipolala akashtuka usiku, akaona kuna mbingu imefunguliwa juu, alafu akakuta malaika wanapanda wanashuka, malaika wanapanda wanashuka. Akajiuliza, mahali hapa ni wapi? Akasema, mahali hapa yuko Mungu. Akaogopa, akajenga madhabahu, akamwambia Mungu, ukinibariki, ukinibariki nikaenda safari yangu salama, sehemu ya 10 ya chochote nitakachopata nakutolea wewe. Huyo ni mtu mwingine alimwahidi Mungu. Ndio maana nawaambia katika sadaka, unapotoa mafungu ya 10, unapotoa sadaka, hatubarikiwi ili tutoe sadaka, tumebarikiwa ili tutoe. Hatubarikiwi, hatuombe tubarikiwe kwa sababu ya kutoa fungu la 10. Tumebarikiwa ili tutoe. Ndio msingi wa mambo ya fungu la 10, wala iko katika mambo ya Torati. Nataka kukwambia nini? Abraham alitengeneza madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Madhabahu ikishatengenezwa na mtu, mfano hapo nje tukatengeneza madhabahu, mimi labda ni mtu ambaye ni mshirikina, nikatamka juu ya ile ardhi, ile madhabahu huwa haifi. Zile roho nilizotamkia kwake zinabaki pale pale. Abraham alipotoa sadaka katika madhabahu ya kwanza kujenga katika Mwanzo sura ya 12, mtoto mjukuu wake, Mwanzo sura ya 28, anakuta moto wa madhabahu. Unapoenda kununua kiwanja, naomba nikwambie, yawezekana ile sehemu unaonunua ni madhabahu ilitamkiwa tayari. Unapoenda kulima shamba, tambua kwamba inawezekana lile shamba ilishakuwa madhabahu ya watu walishatamka huko nyuma. Madhabahu hazifi. Unapoenda kukodi frame sehemu au unakodi sehemu ya biashara, tambua inawezekana kama haijatamkiwa ni sawa, lakini kama ilishatamkiwa kama madhabahu, mpendwa katika Bwana, inakula kwako, utahangaika sana. Unaweza kwenda mpaka juu alafu ukaporomoka siku moja chini, kwa sababu madhabahu zinanena. Madhabahu huwa hazifi, madhabahu zina nguvu. Kwa ikabidi Yakobo aweze kutoa naye sadaka kwenye madhabahu, na unakumbuka usiku ule alipambana na malaika mpaka asubuhi. Sasa nisikize kwa makini. Sasa tumeongea gari za Agano la Kale. Hem, tuangalie kidogo wakati wa Israeli madhabahu zilikuwa zinajengwaje. Tuangalie kitabu cha Kutoka sura ya 17. Kitabu cha Walawi, mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 11. Mambo ya Walawi 17:11. Tuangalie kwa undani kidogo katika jina la Yesu. Haleluya. Mambo ya Walawi 17:11. Anasema kwamba katika uhai wa kiumbe au katika damu kuna uhai. Damu ya mwanadamu ndio uhai wake. Tunapotoa sadaka na kumwaga damu, maana yake tunatoa uhai wa mtu. Juzi nilikuwa nasoma jinsi ya kufanya kupindua gari. Yaani nataka mfano pale barabarani hapo itokee watu wakipita baada ya siku tatu itokee ajali mbaya, unafanyeje? Unaenda kuchukua jiwe sijui la mviringo, unaenda kupeleka kwenye madhabahu, unajenga kitu fulani, unatamkia, alafu unavuta kamba, alafu siku unataka ajali itokee, unaenda na kile kijiwe na nazi, unaipasua. Gari itakayopita mbili tatu lazima zipige mzinga kwa sababu ya damu. Kuna mambo ya ajabu dunia hii. Lakini nataka nikufundishe namna ya kuvunja hizo madhabahu baadaye. Nataka tuanze kuelewa dunia inaongozwa na nini? Madhabahu. Maagano yanafanywa kwenye madhabahu. Ndio maana mtoto mmoja juzi anawaambia watoto wangu sehemu fulani wanasoma wakusanye nywele ili waongezwe akili, ili wafanye vizuri mtihani wa form 4. Kwa wajinga kukusanya nywele. Aliporudi kila mtoto anaumwa, amepeleka kwenye madhabahu zikatolewa na damu, alafu watoto wamekamatwa hatima zao, hakuna mbele. Nataka nikufundishe vitu hivi kwa sababu ndio vinavyoongoza dunia. Dunia haiongozi na kitu kingine zaidi ya madhabahu. Hauwezi kuwa mfanyabiashara mkubwa bila madhabahu. Hauwezi kuwa mtu ambaye umefanya mambo makubwa au ukafanikiwa katika kizazi chako bila madhabahu. Hamna kitu kama hicho. Mtu mmoja alihubiri akasema kuna kuchinja. Sasa yeye aliongea kwa namna ya kishirikina. Ndio dunia inaongozwa. Lakini nitakwambia taratibu. Twende kwenye maandiko. Sasa tuangalie Waisraeli walikuwa wanafanyaje. Kwa hiyo anasema Mungu alikuwa anataka damu kwa ajili ya kuweza kurekebisha dhambi. Ukiwa na dhambi unatoa sadaka ya mnyama, unatoa sadaka ya kiumbe, ile damu ndio inasafisha damu, inasafisha dhambi na kunyunyizwa. Lakini ukiangalia pia sehemu kubwa katika Agano la Kale, ili kuweza kutengeneza madhabahu katika kanisa, katika nyumba ya Israeli, mambo matatu yalikuwa yanatakiwa yawepo. La kwanza, lazima kuwe na mahali, sehemu ambapo watu wanatoa nini? Sadaka, damu. Cha pili, lazima kuwe na mchungaji. Lazima kuwe na mchungaji, lazima kuwe na kuhani. Kwa lazima kuwe na sehemu, cha kwanza.
Cha pili, lazima kuwe na kuhani. Kwenye madhabahu za ushirikina, kuhani ni yule mganga. Nisikize kwa makini, kwa sababu lazima awepo mtu wa mwilini, yani sio mtu wa rohoni. Huwezi kwenda kwenye madhabahu, labda ukaenda kwenye misitu. Kuna siku hizi kuna misitu iko kule, sijui ni eneo gani, kwenda njia kwenda Arusha huko, ukisema ukitoa sadaka naitikia Haya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini madhabahu ili iweze kuwa madhabahu lazima kuwe na kuhani, lazima kuwe na mahali pa madhabahu, na lazima kuwe na sadaka ya damu ili uweze kutamka mambo. Kwa unapotokea ni kwamba unaenda kwa kuhani, nakwambia haya, mwaga damu. Unapoanza kumwaga damu unaanza kutamka sasa, nataka pesa, nataka utajiri, fulani aibike, fulani ndicho spells, matamko yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Sasa katika taifa la Israeli, kwa sababu Mungu ni roho, mapepo na majini ni maroho, lazima utambue hizo. Kwa ndio maana shetani alipofukuzwa mbinguni ameiga vile vile alikuwa kwa Mungu. Watu wanamwaga damu sio za kawaida kwa shetani. Juzi nilikuwa naangalia mzungu mmoja, ni tajiri sana, ni mwanamke. Mambo anayofanya, damu anazomwaga kwa siku sio kidogo, ili kuweza kuendelea kumaintain uwezo wake wa kuweza kuwatabiria watu mambo ya ajabu. Sasa ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi 17 mstari wa 3 mpaka wa 6 inaeleza namna ambavyo kuhani alikuwa anapokea sadaka kwa ajili ya madhabahu. Sasa naomba niende mbele kiasi ili tuende kwenye kitu cha msingi. Nisikilize kwa makini hapa. Ukifundishwa somo hili kwa matapeli, wameleta chombo cha sadaka, toa sadaka ya kudhabiwisha. Injili za matapeli. Sasa twende kwenye Agano Jipya kuna nini? Twende taratibu, nataka nikufundishe kwa sababu sije ukadanganyika. Mambo ya kale yamepita. Tuko katika Agano Jipya. Madhabahu ni nini? Nataka tujifunze. Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 24 mpaka 27. Bwana Yesu alibadilisha kanuni, akabadilisha formula. Yohana, Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 24 anasema, lakini saa inakuja na saa ipo sasa. Tuanze na 23. Yohana 4, samahani sio 10. Yohana 4 23 na 24. Yohana 4 23 na 24. Anasema Yohana 4 23 na 24. Anasema, lakini saa inakuja na sasa ipo, ambayo wamwabuduo Mungu, waabuduo halisi, watamwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, na wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Tuangalie pia Waebrania 7:27. Nataka nikufundishe tunaenda wapi sasa kwenye Agano Jipya, mambo ya madhabahu, ili unielewe, kwa sababu ukielewa itakusaidia na utaondokana na udanganyifu. Kuna udanganyifu mwingi sana kwenye eneo hilo. Waebrania 7:27. Waebrania 7:27 anasema, ambaye hana haja ya kila siku, ambaye hana haja ya kila siku, mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Nimesoma, nataka uelewe tu mstari huo. Sikiliza kwa makini. Sikiliza kwa makini. Kwenye Ukristo, nisikize kwa makini sana hapo. Kwenye Ukristo, dhabihu, sadaka imefanyika mara moja. Sadaka ya damu ya mwana wa Mungu anaitwa nani?
Yesu Kristo. Msalaba ndio madhabahu ya Kikristo. Msalaba ndio madhabahu ya Kikristo ambako Yesu alipigwa, akateswa, akamwaga damu. Alipomwaga ile damu mara moja, ilimaliza kila kitu. Kwenye Ukristo hatuchinji. Narudia tena, kwenye Ukristo hatuchinji. Asije akakuloga mtu akakudanganya mtu. Tunaenda kuchinja kwa ajili ya Mungu, ndio madhabahu. Huo ni utapeli na unaingia kwenye imani ya kishirikina. Yesu Kristo alifanyika sadaka mara moja, na alitoa ile sadaka mara moja tu, akamaliza kila kitu. Ndio maana naomba nikwambie, wala sikufichi, Mkristo asiyeshiriki meza ya Bwana atapata matatizo makubwa sana duniani hapa. Meza ya Bwana ni ukumbusho wa madhabahu ambayo Yesu alitoa. Meza ya Bwana ni mwili wa Yesu ambao ni mwili wake alioteswa pale msalabani. Ile damu tunaokunywa katika meza ya Bwana ni ishara ya damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya ukombozi wako. Yesu akasema, fanyeni hivi kwa kufanya nini? Kitabu kilichoeleza vizuri ni kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23 na 27. Kwa tunapokuja kwa Yesu, kuhani mkuu ni Yesu Kristo ambaye amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Anasikia dua na sala, lakini alifanya sadaka yake mara moja. Ile damu ya Yesu mpaka leo tunaongea hapa inanena. Ndio maana ule wimbo unaimbwa, damu ya Yesu inanena mema. Ile damu haijakauka mpaka leo. Mungu akiangalia anaiona bado mbichi. Ndio maana tunashiriki meza ya Bwana. Ndio maana hata mtu akiwa na mapito ya magonjwa sana, naambia anza kutumia meza ya Bwana nyumbani kwako, nitakuelekeza. Achana na dini. Dini itakwambia kuna mambo ya kufuata. Acha hiyo kitu. Meza ya Bwana ni ishara ya madhabahu ambayo Yesu alijenga pale msalabani. Na alipomaliza ile madhabahu, yoyote anayemwamini Yesu anaingia katika madhabahu ya Agano Jipya. Labda tusome ile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23 na 24. Mnisikize kwa makini. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23. Mungu akubariki sana. Leo umeenda vizuri. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliwapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate. Sikiliza kwa makini. Endelea tafadhali. Naye akisha kushukuru akaumega, akasema, sikiliza, mkate, meza ya Bwana maana yake. Akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Madhabahu. Fanyeni hivi, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ni maelekezo hayo. Meza ya Bwana kwenye Ukristo ni sakramenti ya muhimu sana. Anaendelea, sikiza kwa makini. Anasema naye kisha kushukuru, na hivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya. Agano, agano, naongea kuhusu madhabahu na nini? Maagano. Hakuna madhabahu isiyokuwa na maagano. Maagano kwa ajili ya nini? Uruhusi kuwa mgonjwa. Haiwezekani ukampokea Yesu ukawa na Yesu utakuwa mgonjwa. Umetokea wapi? Unaweza usinielewe. Maagano ya nini? Wewe ni mtoto wa Mungu, unalindwa na Mungu, hakuna mtu anaweza kukugusa. Maagano ya nini? Ukitamka mambo kwa ajili ya utukufu wa Mungu yanatokea. Maagano ya nini? Waweza kuvunja madhabahu nyingine kwa kutamka maneno. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na hakuna kitakachozuru. Agano. Amekupa uwezo na nguvu kupitia madhabahu. Kwa hiyo Yesu Kristo amefanyika madhabahu mara moja. Sasa nisikize kwa makini. Hiyo nataka ingie kichwani kwako na ikae vizuri. Kwa muda mwingine tungekuwa na muda tungesoma Waebrania 10:10, Waebrania 13:10 imeeleza kuhusu agano jipya, damu ya Yesu ikieleza kwa undani sana. Sitaki kwenda huko sababu nataka uelewe somo. Naomba utambue sadaka moja ilitolewa, inaitwa nini? Damu ya Yesu.
Hiyo damu, ngoja nikwambie, hakuna mganga, hakuna ushirikina, hakuna madhabahu yenye nguvu kama madhabahu ya damu ya Yesu. Ndio maana Mungu akamheshimisha sana Yesu. Ndio maana ukitaja jina la Yesu mapepo yanaondoka. Mapepo ni madhabahu. Ukitaja jina la Yesu watu wanafunguliwa. Nisikize kwa makini. Sasa mchungaji, kwa kwenye Agano Jipya madhabahu ni nini? Sikiza kwa makini. Kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 18 kuna kitu nakisema ambacho cha msingi sana. Sikiza kwa makini. Madhabahu ni nini kwenye Agano Jipya? Twende pamoja. Anasemaje? 10 18 18 20, samahani. Mathayo 18:20. Mathayo 18:20. Sikiza kwa makini. Madhabahu ni nini katika Agano Jipya? Mathayo 18. Sikiza kwa makini. Anasema kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo kati yao. Tumesema madhabahu ni nini? Ni mahali ambapo nini? Roho ambayo ni kubwa inakutana na mwili. Walipokusanyika wawili, hapa tulipo, hii ni nini? Madhabahu. Hii ni nini? Madhabahu. Wanapokusanyika Wakristo wawili au watatu, ile tayari ni madhabahu ya kiroho katika ulimwengu wa kiroho. Ndio maana Yesu akasema mtakalolifunga, na kusema utakalolifunga sio mtu mmoja. Madhabahu sio mtu mmoja katika Kristo. Kanisa ndio limepewa mamlaka ya madhabahu ya Mungu. Nilikwambia madhabahu inatakiwa kuwa na vitu vinne. Cha kwanza ni nini? Lazima kukutana kati ya roho na mwili. Nimekwambia pale kwamba anapokusanyika wawili watatu kwa jina langu, mimi nipo hapo. Yesu Kristo ni roho. Roho wa Kristo yupo katikati yetu. Cha pili nimekwambia madhabahu lazima kuwe na nini? Kuabudu. Ndio maana tunapokuja katika nyumba ya Bwana kanisani tunaabudu. La tatu nimekwambia lazima kuwe na sadaka, sadaka ya damu ili kutengeneza agano. Sadaka ni msalaba wa Yesu. Yesu Kristo mwenyewe alijitoa. Alama pekee ya kwamba sadaka imetolewa ikiwaambia ulimwengu wa roho na mamlaka za giza ni msalaba wa Yesu. Ndio mahali ambapo tumepata tumaini letu. La nne, nimekwambia madhabahu kuna kubadilishana. Unaleta udhaifu wako, unapokea nguvu mpya. Unapokuja kanisani na kuomba, jifunze hicho kitu. Usikubali kutoka na matatizo yako. Huwezi kwenda madhabahuni alafu ukatoka ulipoingia. No! Ina maana uheshimu ile madhabahu au ujielewe kwa nini uko pale. Kwa sababu kuna watu wanakuja kanisani wanadhani sehemu ya kukutanika tu, watu wamekaa, wanaimba nyimbo, wanaondoka. No, naomba nikwambie hii ni madhabahu ambao Bwana anatuhudumia. Neno linapokuwa linaendelea hapa kuna watu wanapona. Neno linapokuwa linaendelea hapa kuna watu wanafunguliwa. Neno linapokuwa linaendelea hapa kuna watu wanawekwa huru. Kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe yupo katikati ya madhabahu. Ndio maana jifunze kuwa na utulivu mahali ambapo umeamua kuabudu. Narudia tena, jifunze kuwa na utulivu mahali ambapo umeamua kuabudu, kwa sababu ni mahali ambapo panatengeneza future kwa ajili yako na kwa kizazi chako. Lazima ufanye maamuzi kwamba nitaabudu hapo, nitapokea kile ambacho kinatoka madhabahuni. Ndio maana katika makanisa sema yote, usiwe mtu ambaye kama umejifunza kwenye imani, umeamua kutulia kwenye imani, tulia na imani. Usiwe mtu wa kurukaruka hivi hivi, utapata shida. Madhabahu zina nguvu, matamko yanatoka kwenye kanisa yana nguvu. Nimwambia mtu mmoja, ukiona mchungaji naye ni mgonjwa, lazima nusu ya kanisa ni wagonjwa. Siwezi kukupa wewe kile ambacho mimi sina. Never. Ukiona kanisa ni wavivu kuomba, ujue mchungaji ni mvivu kuomba. Haiwezekani ukasimama kama mkuu, Mungu amekupa neema ya kusimamia madhabahu, hakuna unachoweza kuwapa watu ambacho wewe huna, isipokuwa Bwana amekupa neema au anatengeneza kanisa pamoja. Ukiona unakwenda sehemu ambayo kuna machangamoto makubwa, mchungaji ana matatizo makubwa ya ndoa, ndoa zitakuwa zikae kwenye kanisa.
Hakuna unachoweza kutoa ambacho wewe huna. Ukiwa na matatizo makubwa ya kifedha kama mchungaji, washirika nao watapitia matatizo makubwa ya kifedha. Hiyo ndio madhabahu. Kwa sababu sio kwamba wewe ndio Kristo, lakini unamwakilisha Bwana. Maneno unayosema, ngoja nikwambie, kaa na mtu maskini. Hata unajua ukipata milioni 10, anaona kama sijui ndio kitu kikubwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikaa na mtu ameshika bilioni 1, what is 1 million? What is 10 million? Hela ndogo sana. Uwezo wako wa kufikiri utatokana na uwezo wako wa kuona mambo. Mtu ambaye kila siku ni mgonjwa, ana magonjwa ya kudumu, anapokuja kuhubiri atakwambia, sikiliza, unajua wakati Mungu anatupitisha kwenye majaribu. Magonjwa ni majaribu, vumilia. Lakini kwa neema ya Bwana nakwambia magonjwa ni laana, sio ya Mungu. Kama Yesu alimaliza msalabani, magonjwa yanatafuta nini kwako? Kama Yesu alimaliza msalabani, unashindwa kulala kwa nini? Kama Yesu alimaliza msalabani, inakuwaje unapata matatizo ambayo hayaeleweki? Labda iwe ni kwa majaribu ya muda na Mungu ataongea nawe. Lakini nataka nikufundishe kitu kuhusu madhabahu. Madhabahu dhaifu itaongea udhaifu. Ndio maana nikwambia, ukisimama hapa, huwa tulivyofundishwa sisi katika huduma, ukisimama madhabahuni moto, huwa tuongee upuuzi. Hatupigi story madhabahuni. Kwa sababu nacho communicate kwako ni roho ina communicate. Nachoongea na wewe ni roho ya Mungu inaongea kwa ajili ya maisha yako. Nikitamka laana, ndio maana huwezi kutamka laana madhabahuni juu yako. Haiwezi kuchelewa, inakuwa juu yako. Ndio maana kuna wachungaji amegombana na washirika watoe fungu la kumi nzuri, anasema nitawalani. Sasa unamlani ng'ombe hata maziwa utakunywa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Matatizo. Ninakueleza kuhusu madhabahu ya kanisa. Kuna mambo mengi sana. Ndio maana unakuta kuna sehemu unaenda ukisikiza tu injili ya kwanza ya pili, unajua hapa nimekosea njia. Kwa sababu Yesu Kristo alibeba madhaifu yetu. Alichukua laana zetu, akatupa sisi ushindi. Nisikize kwa makini napomalizia. Wewe ni madhabahu inayotembea. Anasema wewe ni hekalu la nani? Roho Mtakatifu. Lakini Mungu alituzuia jambo moja. Hajaruhusu kanisa kuwa mtu mmoja. Hiyo lazima utambue. Kuna vita huwezi kupigana peke yako. Yaani Mungu ile akuruhusu. Bwana Yesu anasema wawili watatu watakapo, hajasema mmoja. Ingekuwa hivyo angesema utakapokaa chumbani kwako ukaniita mimi Yesu, basi nitakuwa na wewe. Hamna mstari huo. Wawili watatu watakapopatana kwa ajili ya jambo fulani nitatenda. Watakalolifunga mbinguni duniani na mbinguni, watakalofungua duniani na mbinguni. Hakusema utakalolifunga. Kanisa ni madhabahu ya Mungu. Sasa napomalizia, niingie kwenye hatua ya mwisho. Nisikize kwa makini. Sasa mchungaji, naweza kujuaje kama kuna madhabahu zinanishambulia? Vitu 10 vifuatavyo vikitokea kwenye maisha yako, maana kuna madhabahu nyingine inapigana na wewe. Cha kwanza, kuchoropoka mimba kila mara. Watu wanakula dawa. Ukishaona dalili hizo, na wengine mpaka watoto wanakuwa, alafu wanatafuta, tayari kuna madhabahu. Inawezekana ya kifamilia, inawezekana ya kimtaa, inawezekana ya kibiashara, inawezekana ya jambo fulani, inapambana na wewe. Kwa hiyo inabidi uipige. Nitakwambia namna ya kupiga madhabahu. La pili, ukiona unaishi maisha ambayo una umaskini usio wa kawaida, wewe ukipata hela hazikai, kila kitu Mungu amekujalia, amekupa neema. Naomba nikwambie, umaskini uliokithiri ni madhabahu, sio ya kwako wewe, ila umeokoka ndio, lakini hujajua unatakiwa upigane vita. Bwana Yesu akusema kwamba nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, alafu na nguvu za adui, hata mkae. Nimepewa mamlaka mimi. Kuna vita vya kukipiga tangu enzi ya Yohana Mbatizaji hata sasa. Ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na hao wenye nguvu ndio watakao teka. Nitakufundisha namna ya kupigana vita hiyo. La tatu, Ukiona upati usingizi katika maisha yako, yaani sio kwa sababu umeamua kuomba, yaani wewe ukilala ni shida kupata usingizi, yaani unapata usingizi wa mangamngamu kila siku. Mpendwa, Bwana huwapa usingizi mwema wacha Mungu wake. Jua tayari kuna madhabahu inapiga vita kwa ajili yako. Ngoja nikwambie, nimekwambia madhabahu ni matamko. Ukiona unafanya biashara kila mara unaanza unaanguka, unaanza unaanguka, madhabahu. Katengue kwanza madhabahu ile ndio upigane nao. Utahangaika sana, utatoa sana sadaka kwa watu, madhabahu inapigana na wewe. Jambo la sita, ukiona kila mara magonjwa yanapiga foleni yaani wiki hii ni kichwa, wiki ijayo ni tumbo, wiki nyingine ni mgongo, wiki nyingine umepata ajali mbaya, hakuna utulivu. Kuna madhabahu ambayo imegoma kukuachia. Jambo la saba, ukiona kila mara una nguvu, unajaribu kuwa na nguvu, huwezi kufanya chochote, madhabahu imekamata. Madhabahu nimekwambia yaweza kuwa mahali unapoishi. Ndio maana kuna mtu alikuwa anakaa nyumba ya kupanga, alipohama tu uchumi ukaanza kupanda. Anakwenda kanisani mambo yamenyoka. Lakini amekaa nyumba moja miaka 5, hata tofali hajawahi kununua kujenga nyumba yake. Madhabahu. Ameanza frame ya duka. Toka ameanza frame ya duka ni kupata hela ya kula na kwenda hospitali, kula kwenda hospitali. Alipohama ile frame akaenda kuchukua frame nyingine, uchumi ukapanda. Ninaongea kuhusu madhabahu. Alikuwa anakaa na mtu fulani ambaye ni madhabahu za giza. Kuna watu ambao ni ndugu yako. Siku hizi ndio tunaona mengi. Mpaka mtu anafika mdogo wako anakupindua ndoa yako. Umeshasikia si uchawi huo? Yaani mambo ya aibu. Inaweza kutokea vipi? Kwa hiyo ina maana mtu anaweza kufanyia hata jambo baya ndugu wa damu moja na wewe, kwa sababu ni madhabahu, na anaamua kufanyia vibaya ili atekeleze madhabahu ambayo imemtuma kwa ajili ya kazi hiyo. Sio yeye, wala hapati faida yoyote. Lakini kuna madhabahu ambayo ya kukosa ajira au kazi. Juzi wiki iliyopita mtu mmoja ameacha kazi, alipata kazi nzuri, akapata cheo, akapata mpaka ofisa, kuwa ofisa mwandamizi. Alafu akaamka asubuhi moja akasema kuna kitu kinamwambia acha kazi, acha kazi, acha kazi, acha kazi. Kaenda kuandika barua ya kuacha kazi. Alafu anakuja kunipigia simu, mchungaji, mimi sijui nimeingiwa na nini. Imekuwaje? Eti nimeacha kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu hao, sio mmoja wawili, hawezi kuwa na utulivu. Mwingine akaenda kupigana na bosi wake ofisini. Eti ameniudhi, kila siku ananielekeza tu, kila siku ananikandamiza tu, mimi sikubali. Akamtwanga. Ikawa mwisho wa ajira. Sasa ni mambo ambayo yanatokea ndani ya madhabahu. Kuna madhabahu ambayo inanena mabaya katika familia hii, hakuna mtu atakayekuwa na kazi. Nazo ukiwa mtoto wa kwanza au mtoto ambaye unaonekana una ndugu, lazima vitakupiga vile vita bila kujielewa. Wewe hujui, lakini mambo yanakupiga tu. Naweza kutoa mifano mingi kuhusu madhabahu, lakini tunafanyeje sasa? Tunafanyeje sasa? Kitabu cha Yohana, Mathayo sura ya 12 mstari wa 10, Bwana Yesu alitufundisha kitu ambacho natamani ukishike sana. Naomba ukishike sana, kumbuka sana namna ya kupiga madhabahu zinazokushambulia. Mathayo 10:12, 10:12. Mathayo 10:12. Sikiza kwa makini ambacho Bwana Yesu mwenyewe alitufundisha ili tuweze kuweza kuzitwanga na kuziharibu madhabahu zile za giza. Sikiza kwa makini. Nanyi mkiingia katika nyumba isalimuni. Sikiliza kwa makini. Umeingia nyumba ya kupanga, umejua somo la madhabahu. Baba, katika jina la Yesu ninaitakasa nyumba hii, ninaisalimia. Ukisoma Biblia inasema salute it. Pigie saluti. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamuru kama kuna madhabahu yote kwa damu ya Yesu inayopita damu zote, naitengua, Ninavunja madhabahu. Tatizo ni moja kwenye nyumba ya kupanga. Yule mwenye nyumba ameshaingia mkataba na nani? Na shetani. Na Mungu hawezi kuvunja mkataba na yule mwenye nyumba. Wewe utalindwa, lakini yale matamko kuhusu ile nyumba yataendelea. Ndio maana tunasema uame. Ni sawa sana nyumba ya hoteli. Tukiingia kwenye hoteli lazima utakase kile chumba kwa damu ya Yesu, lakini huwezi kuitakasa hoteli yote, haikuhusu. Mungu hajawahi kuwa dikteta. Ameruhusu wewe muabudu kama unataka kuabudu mambo yako mwenyewe, lakini utakula matatizo yako mwenyewe. Umechukua basi la watu, huwa hatutakasi, unatakasa kwa sababu ya safari yako ile, lakini ujue yule mtu ameingiaje na mikataba. Ukiingia kwenye pikipiki kutu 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 kutu, Baba, kwa jina la Yesu ninaipiga madhabahu yote katika pikipiki hii. Watu wamechukua pikipiki wamelaza kwenye makaburi, alafu wewe ni nani? Inasubiri tu damu, zamu ya damu kutolewa, sasa ndio unaweza kuwa wewe. Anasema muingiapo katika nyumba mahali popote isalimuni. Lugha kidogo kubwa. Umeenda kupata shamba sehemu la kulima, isalime shamba. Ukishauziwa mkataba kama la kwako, ila ndio maana tatizo la shamba la kukodi kidogo panakuwa na ugumu. Ndio unaweza kwenda, Mungu atakulinda kwa wakati wako, lakini nakwambia kuna namna ya kutoa, inabidi ufanye kazi ya ziada zaidi, sababu sio mali yako. Na yule mwenye mali ameshakula mikataba na miungu yake na mizimu yake na watu wake ambao wamekuwa naye pale. Ndio maana Mungu akupa neema akajenga nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe neema hiyo na wewe sababu ya kumlilia Mungu kwa ajili ya mali pako. Umeenda kuchukua frame sehemu, Baba, kwa jina la Yesu ninachukua udongo huu na utakasa. Kuna mahali nimeingia nikawa sijafanya maombi yoyote, nikaanza kufanya vitu fulani, nikagundua kumbe sijaweka sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unakutana na vita original vya mahali pale, inabidi uchukue hatua ya ziada. Baba, mahali hapa nachukua udongo huu. Ndio maana kuna mahubiri ya maudongo, eti chukua udongo wa kijijini kwenu. Huo ni upuzi. Pale pale ulipo wewe ni madhabahu. Na ndio maana wakati mwingine maombi kama hayo fanya na mshirika mwingine, mwambie tu tukaombe pamoja, au muite mtumishi wa Mungu kanisani, mwambie kuna mahali pame. Ndio maana nasema watu wawili watatu. Nimekwambia hicho kitu, kumbuka sana. Hii sio ngoma, ni wakati unaweza kuwa peke yako ndio, lakini ili vita vikomae na utengeneze madhabahu ambayo inaeleweka, muite mtu ambaye unamwamini, mwambie tukaombe, au nataka niite mchungaji wa kanisani, naomba mtume tukaniombee kwenye biashara yangu pale. Unapokwenda kuomba, unaibomoa madhabahu ya giza, unatengeneza madhabahu ya Mungu. Kitakachotokea sasa, sikiza kwa makini, ile madhabahu italala utakapoishiwa nguvu, na itakwenda kutafuta. Siku utakapoacha kushiriki meza ya Bwana, utakaposhiriki katika mambo ya kiroho, utakapoanza kutenda dhambi, madhabahu inainuka kwa nguvu. Ndio tatizo lake. Ile madhabahu haifi, inasinzia. Ndio maana unapoingia hotelini umefanyika uzinzi wa aina zote. Baba, kwa jina la Yesu natakasa kitanda hiki, natakasa bafu, damu ya Yesu nena mema kwa ajili ya mali hapa. Ukishaondoka wazinzi wanaingia tena. Sio pako. Mwenye hoteli ameshakula mikataba ya uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu nilienda nakuta kuna hoteli Dar es Salaam pale Kigamboni, baada ya kuvuka pantoni, watu wamepanga foleni, watu wanaingia kwenye chumba kwa ajili ya na wanawake. Jamaa amekaa ndio anakusanya hela mwenyewe. Kwa anaingia huyu anatoka huyu. Wanaingia. Yaani ni foleni mpaka barabarani. Nikasema wanapiga foleni kwa ajili ya nini? Hapo ni mwanamke mwanaume. Nikasema hii level ya uovu si ya kawaida sasa. Sasa ile hoteli umeenda kulala wewe. Hiyo madhabahu lazima itakula kwako. Ndio maana ukiona vita kubwa kwenye sehemu ambayo unakaa, ama kuna mengine hutaki tu kuondoka, achia. Sasa nisikize kwa makini. Kwa sababu umefanya kanisani ndio madhabahu yako. Tunapokutana hapa tunapiga maombi. Unapoingia kanisani kuwa serious, jua ni madhabahuni, anza kutamka mambo ya kuvunja vitu kwa sababu Mungu anakusikia. Kwa sababu umefanya kanisani kuwa madhabahu yako. Tunaposema sema Baba kwa jina la Yesu, ile nguvu inafanya kazi, madhabahu zinapigwa. Ndio maana kuna mtu anasema Baba kwa jina la Yesu, Baba kwa jina la Yesu. Wewe unatamani kumpiga mtu ya uso moja amke, basi tu na utashtakiwa. Ujielewi. Hii ni vita. Madhabahu sio lele mama.
Ndio maana Mungu akikufanikisha katika jambo lolote, unarudi madhabahuni, unatoa sadaka ya shukrani. Shukrani ni kwa mdomo, shukrani ni kwa mali. Ndio maana Daudi akasema siwezi kuingia kanisani au nyumbani mwa Bwana bila sadaka, hata shilingi 100. Na unakuza viwango. Nakumbuka mara ya kwanza nilikuwa nasema siwezi kutoa chini ya shilingi 1000. Baada ya Mungu kunipa viwango vingine nikasema siwezi kutoa chini ya shilingi 5000. Baada ya viwango vingine nikasema siwezi kutoa chini ya shilingi 10,000. Unapoenda na Mungu, Mungu anakupa viwango. Anakupa viwango mpaka nafika unasema siwezi kutoa chini ya 100,000. Sio kwamba ilianza na 100,000. A a. Huyu mtu ameshaingia mkataba na Mungu kwa sababu ameingia mkataba katika madhabahu. Na ndio maana nakwambia kila siku unapotoa sadaka ya shukrani au ya kwako, itamkie kwa sababu ni madhabahu. Usiende tu kuondoka mara kutoa sadaka, toa ndugu ulicho. Nani amekudanganya? Huu ni mkataba. Haya ni mapatano. Ndio maana mtu anayekuja kutoa shukrani hapa, nilikuwa nataka kupata ajali nikapona, hiyo ni sadaka. Ndio maana nakwambia ina heshima kubwa mbele za Mungu kuliko mtu ambaye Mungu anamfanyia hiki amekaa, anamfanyia hiki amekaa. Hujaenda kushukuru madhabahu. Madhabahu ina nguvu na inaweza kutengua madhabahu nyingine zozote. Ndio maana mtu anayeshiriki katika masuala ya fungu la kumi, pamoja na maneno yanayosoma mtaani ya watu, oh, fungu la kumi, fungu la kumi, acha, kwa nini amekulazimisha? Lakini utakula la yako madhabahu yako. Kuna namna ambavyo mambo ya kiroho yanajiungamanisha, sio katika namna ya kimwili. Asubuhi ya leo tutaenda kuomba maombi 10. Ninaomba uombe kwa namna ambayo si ya kawaida, ili kuvunja madhabahu za kifamilia ambazo zinasema kwa ajili yako. Ngoja nikwambie, ukiwa na madhabahu ya kifamilia, jana nilikuwa porini na watu fulani jana. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia tumekuja huku tukaingia mkataba na Mungu. Nikamwambia miaka kizazi cha tatu kitakuja, cha nne, kuna watu watakuja mahali hapa watakutana na mambo ya mahali hapa kwa sababu tuliingia mikataba sisi. Nikamwambia babu yako namjua wewe, babu wa babu yako namjua, unajua alikwenda sehemu gani kusali? Sisi tulienda porini, wakati tukamuomba Mungu aliye hai. Wengine wameenda porini wakaenda kuomba nini? Ng'ombe na mbuzi. Wakaingia mkataba. Unatoa damu yako, ndio damu yangu yoyote, watoto watakaozaliwa na mimi, nataka kwamba hakuna atakayekuwa tajiri, ili ng'ombe wangu wawe wengi. Alafu umezaliwa katika ile familia, haleluya, haleluya kwa Bwana. Sikufichi mpendwa, unafanya mchezo, lazima ukaipige ile madhabahu. No, yatosha, yatosha. Ufalme wa mbinguni tangu enzi za Wana mpaka leo unapatikana kwa wanyonge, sio wasemi yao.